Mimi nilikuwa mtu wa kujisifu huyu pastor kwa hii kanisa. Nilikuwa najisifu sana. Amen. Maana wakati tulikuwa tunafanya naye kazi tukiwa security, tunatembea pamoja kila mahali, kila mahali. Akisema tufunge kanisa bwana. Sasa kwa anasema wewe utakuwa kama nani? Naambia mimi ni mwalimu. Kesho yake mimi ni pastor. Unapili Sunday moja, mimi Sunday moja. Amen. Asifiwe Yesu. Wenyewe wanasema yeye mkasa amezunguka Nairobi yote. Kila mahali wanakuwa na yetu. Tunatembea, tunatembea, vitu mingi tumejionea sana. Amen. Sasa tulipopatana na yeye, hata leo hii mimi singekuwa hapa. Anajua. Tuko nafanya hapa Milimani Law Court kazini na maaskari wa polisi. Na nilikuwa napenda siasa. Wenye watu wengi. Napinganisha kila mtu bwana, baba anasema huyu hapana. Amen. Nilikuwa nasema bwana, wakati ikifika 2027 ndaenda nyumbani simame MCA. Amen. Sasa yeye alikuwa anaomba akifunga akuwe pastor. Na mimi nataka nikuwe MCA na nikasema wewe watu naomba vitu mzuri Mungu awatendee. Wewe unaomba vitu za dunia. Amen. So akanisukuma sana, amenisukuma. Tumekosana naye sana. Kukosana. Unafanya kazi na mtu, yeye ni chachoko evangelist, eh? Akisema nifunge nisipofunga, akiniweka mahali kazini, mahali pa pesa. Sasa nitaka mapema, ifike tu saa 9 nataka kwenda. Naondoka message pap kwa mahali fulani. Amening'oa kwa pesa, ameniweka kwa mawe. Amen. Nilikuwa nakutana naye sana, naambia mchungaji nikikutana na yeye. Naambia pastor bwana, sasa hii ni nini ananifanyia? Eh? Kila wakati, kila wakati, kila wakati from 2017 mpaka saa hizi. Amen. Tukaanzia hapo kanisani. Sasa yeye alikuwa anaogopa kuingia kanisani. Akiwa kwa nyumba nipigia simu, wasema wale kama bengo. Amen. Ati uko ngapi kanisani leo? Na mimi baadaye wachakuja bwana. Tuko watatu nini nini. Hivyo tu kila Sunday, kila Sunday. Tunatoka kazi usiku saa 10 na nusu. Tumeamuka milimani. Tunaenda kwa soko mjinga huku, Muslim viti cha kurendisha. Mimi nakaa Kangemi, tuleta hapo tupange, nikimbia kwa nyumba nivaa turudi. Tena jioni ikafika mahali kakamata msikanisa. Kupeleka vitu na kosana. Analeta kafea na kafea kako. Anasema msipee pesa, msinipe, wacha peke mwenyewe. Aenda kwa hasira. Amen. So wapendwa, nasema nini? Mungu anatenda. Hata mimi ninapokaa hivi nikiangalia madhabahu ni Mungu ametenda sana. Maana yake haijawahi kuwa hiyo rahisi. Haijawahi kuwa rahisi sana. Tumetembea hapa Nairobi sana kwa wachungaji. Mtu amekaa kulipa karibu miaka 5, miaka 2, lakini ako tuna rumu kama mbili, rumu tatu. Amen. Si ya kwamba najisifu, lakini Mungu naye muomba anatenda. Amen. So bila kwenda mambo mengi wapendwa, mwenye akona pia tufungulie Kutoka mstari wa 3, msomee mstari wa 7, wa 8 na wa 9 peke yake. Kutoka mstari wa 3 usome 7, 8 na 9 peke yake.
Yes. Kutoka 3:7, 8, 9 nasema hivi: Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimeisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. 8. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa
Mkanani.
Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. 9. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimefikiria tena, nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa.
Amen. Asifiwe Yesu. Amen. Biblia inasema ya kwamba Bwana ameyaona mateso, mambo yote ambayo yanapitia Mungu ameyaona. Kule kazini vita ni vingi, Bwana Yesu ameona. Kuna changamoto zimekuwa mingi sana katika maishani mwako. Unapokaa peke yako unasema kwamba hauwezi. Changamoto zinapokuja wapendwa, unasema kwamba nimekuja zito sana. Unakaa unasema kwamba ndaambia nani? Lakini maandiko yanasema ya kwamba Bwana ameona kilio chako, mateso ambayo unalia siku ya leo. Yesu anasikia na Mungu anaona wapendwa.
Sasa ombi langu kwako wapendwa, nasema ya kwamba usitie nguvu chochote kile unachofanya wapendwa, tanguliza Mungu katika maishani mwangu, tanguliza Mungu katika maishani mwako. Yesu anasema kilio na maombolezo yako yote Mungu ameona. Hakika wana wa Israeli waliteseka sana walipokuwa jangwani wakitembea, hawakuwa na mtu yeyote, wakabaki peke yao katika maishani mwao, wanateseka mwaka mingi sana, wakasema ya kwamba tunaenda wapi? Lakini si ya kwamba Mungu alikuwa amesahau. Mungu alikuwa anawatazama tu jinsi wanavyotembea, jinsi wanavyofanya. Mungu alikuwa anatazama tu, huenda watamwacha Mungu, huenda watasimama na yeye, lakini jawabu ya kwamba Yesu anasikia maombi yako siku ya leo. Baba yangu anasema ya kwamba chochote ambacho wafalme wa ulimwengu huu walinena kwamba wakasema ya kwamba hautavuka, kazi yako ameweka vikwazo, unakwenda kazini unakosa amani. Asubuhi ya leo nasema ya kwamba Mungu amesikia kilio chako, Mungu amesikia katika ndoa yako imekuwa vita, ukasema ya kwamba nilienda wapi, nitembea vipi, ukasema ya kwamba uko peke yako. Mchana wa leo nakutangazia kwamba Yesu ameshuka, Yesu ameshuka, hajatumana, ameona mateso yako, kilio chako. Mchana wa leo Mungu akupiganie, Yesu akuonekanie. Majaribu ni mengi, lakini utashindwa. Sisi ni washindi, zaidi ya washindi. Mungu anatenda, Mungu ametenda aliyotendea wana wa Israeli, hata mchana wa leo, hata kwako, katika nyumba yako, katika ndoa yako, katika kazi yako, mateso ni mengi, lakini Mungu anasema ya kwamba ameshuka mwenyewe, hajatumana, hajatumana. Yeye ni Mungu anayetenda. Mungu wetu ni mwaminifu, hawezi tenda kwa mwanadamu, anatenda kama Mungu. Kilio chako mchana wa leo Mungu amekisikia. Mateso yako umelia sana, umelia sana, ukakosa msaada, ukasema ya kwamba ni nani nitakayemwelezea? Umebaki peke yako katika maishani mwako, umesema ya kwamba nimewachwa. Lakini leo hii mchana wa leo Baba anasema ya kwamba ameshuka mwenyewe, ameshuka mwenyewe, jinsi alivyotendea wana wa Israeli, hata leo hii kwako Mungu anasema ya kwamba atakutendea, atakupigania, atakuacha, atakuacha. Simama tu ukaite Mungu, chochote unachotenda Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anafungua jinsi alivyofungua wana wa Israeli, hata leo hii atakufungua, atakufungua, atakufungua. Simama tu, simama tu, ita Mungu, ita Mungu ukisema Baba, niko hapa, sitakuacha licha ya kwamba ninateseka, licha ya kwamba ninaumia, mateso ni mengi, vilio ni vingi, lakini mchana wa leo Mungu anasema ya kwamba ameshuka mwenyewe. Ile kazi yako ambayo anasema ya kwamba vita ni vingi, wasimamizi wako wanainuka juu yako, wanakutesa, wanakutesa, wanakuzungusha. Mchana wa leo simama tu, simama tu, sema Yesu, niko hapa, sina Mungu mwingine. Yesu ni wewe tu unayetendea, uliyetendea wana wa Israeli. Mchana wa leo hata Yesu atende kwako, Yesu atende kazi, atende kazi maishani mwako. Hauko peke yako, uko na Yesu, uko na Yesu. Jinsi Mungu alivyopigania wana wa Israeli, akawatendea, akawatendea. Walilia sana kule jangwani, wakitendea kwamba Mungu amesahau, lakini kwa wakati Mungu akasema kwamba mateso yenu, kilio chenu nimekiona, nimeshuka mwenyewe ili niwaokoe. Mchana wa leo hata katika maishani mwako haya mateso, haya mateso inaisha leo hii. Magonjwa ni mengi, unakaa unawaza, umesukumiwa roho ya magonjwa, unasema ya kwamba ni nani atakayenisikia? Umekosa msaada. Mchana wa leo Mungu ameona, Mungu ameona, Mungu ameona, anakufungua, anakufungua. Haya magonjwa hayatakutesa, hayatakutesa. Ninatangaza nikiwa na imani, nikijua kwamba Mungu anayetenda, aliyetendea wana wa Israeli mchana wa leo, hata kwako atakutendea, hata kwako atakutendea. Simama tu, simama tu katika miguuni mwako, ukisema ya kwamba Baba, sina Mungu mwingine ninayemkimbilia, wanadamu ni wanafiki. Leo hii atakutendea, kesho atakutangaza, lakini Baba hana Mungu anayemwambia ametenda, ila tu yeye Peke yake anayetenda, akitenda hakuna yeyote atakayepinga kilichofungwa maishani mwako. Mchana wa leo Baba anafungua, Yesu anafungua, nimeona akifungua walio watumishi wake walimuomba, wakimulilia, wakimtazama licha ya mateso hawakumuacha. Ayubu akalia akasema ya kwamba ameachwa peke yake, ameachwa peke yake, lakini Mungu alishuka kwa Ayubu. Ayubu akasimama akafurahia. Mwisho wa Ayubu ilikuwa ni raha. Mateso yalikuja, lakini hayakumaliza. Mchana wa leo, hata katika maisha yako, hayo magonjwa unayogonjeka, wamekusukumia, wanakuchekelea, wanasema ya kwamba kule Nairobi hakatafanikiwa, hakatasimama. Hiyo roho, hiyo roho, tunasimama tukitangaza, tukisema ya kwamba Baba amesikia, amesikia, hajatumana, hajatumana, ameshuka mwenyewe. Yale magonjwa utayapona siku ya leo, unapona siku ya leo, unafunguliwa vifungo zote ambazo ulifungwa mchana wa leo. Yesu akufungue, Yesu akufungue. Jinsi alivyofungua wana wa Israeli wakafurahia, wakisema ya kwamba hakika tuliona mateso, lakini akasema ya kwamba nitaweka mahali ambapo mtafurahia, mtakula mkikunywa, hamutakosa chochote, manake Mwenyezi Mungu ameshuka mwenyewe katika maisha yako. Yesu ameshuka mwenyewe, atakupigania, atakuokoa, hatakuacha, hatakuacha, hatakuacha. Simama tu ukimtegemea yeye. Ni Mungu anayetenda, yeye ni mweza vyote, hakuna jambo lisilowezekana kwako. Jinsi wana wa Israeli walivyosimama wakisema ya kwamba tumetupa, lakini wakati ilipofika Baba akasema ya kwamba kilio chenu, mateso yenu nimeyaona, wale wasimamizi wenu ni wabaya, wanawatesa, lakini ipo tumaini ya kwamba Yesu atashuka mwenyewe. Aliposhuka akawatendea, akawatendea wana wa Israeli walifurahia, walifurahia. Maana kunaposoma maandiko inasema ya kwamba aliweka mahali ambapo walikula tu wakisasa, wakikunywa maziwa, hawakuhangaika tena. Hata wewe leo hii, hiyo kazi yako unayosema ya kwamba wanakutesa, wasimamizi wako wanakutesa kila wakati, mchana wa leo na kutangaza ya kwamba Yesu anakufungua, Yesu anakufungua. Hayo mateso umeyapitia yamefika mwisho, yamefika mwisho. Baba akufungue, Yesu akufungue, tende fungua wana wa Israeli. Hata wewe simama tu, usimuache Mungu, tegemea Mungu, tegemea Mungu. Wapendwa, yanapokuja mazito usifike kuacha Mungu. Unapomwacha Mungu, yeye ni mwenza, yeye ni mwanzo tena mwisho. Hakika Mungu anatenda. Simama tu, ni majaribu ni mengi, lakini hautashindwa, hautashindwa. Baba atakufungua, Yesu atakushika mkono, hatakuacha. Haya mateso, haya mateso ni ya muda tu, ni ya muda tu. Umekosa kazi, umekosa kazi, ukianza umewaza sana, ukisema kwamba ni nani nitakayemwelezea. Umekosa msaada, umekosa msaada. Mchana wa leo nakutangaza kwamba Yesu akufungue, Yesu akufungue, atende kwako, atende kwako, tende aliyotendea wana wa Israeli asubuhi, mchana wa leo. Baba kutende, Baba kutende, Baba kutende, Baba kutende. Simama tu kwa imani, ukijua kwamba ipo siku, ipo siku, ipo tumaini ya moto ukikatwa utachipuka tena. Alipo mti wake ulikauka, lakini akasema kwamba Baba, sitakuacha. Najua kwamba kuna wakati nilikuwa nikikula, kuna wakati nilikuwa niko na pesa, lakini leo hii zimetoweka, zimetoweka. Ikafika mahali mke wake akaambia Ayubu, kufuru Mungu, maanake ni Mungu mgani unayemwomba? Ayubu akasema ya kwamba wakati baba ukikula ulikuwa unafurahia, mbona katika mateso ukana Mungu? Ayubu akasimama akasema, Baba, sitakuacha, sitakuacha. Ninajua kwamba ulikuwa na mimi kule mwanzoni, ulikuwa na mimi kazini yangu, ulikuwa na mimi. Leo hii nimefutwa, ninapofutwa nasema kwamba Mungu hayuko, Mungu hayuko, Mungu hayuko. Wakati ambapo nilikuwa
Nikitembea nikiringa nikisema kwamba niko na mali, Mungu akanyang'anya akaniondoa. Leo hii mateso yanapokuja, nasema Mungu hayuko, Mungu hayuko. Baba anatenda jinsi kutendea, hayupo. Aliteseka akalia sana, akasema Baba, sitakuacha, ninajua kwamba ni mazito, ni mazito sana, lakini kwa siku itaonekana kwa mtu wa dhamana. Ayubu aliposimama mali yake iliongezeka. Hata leo wewe katika ndoa yako umelia sana, mateso ni mengi, umelia sana ukiwaza huyo moto ni wa aina gani, umetamani kutoka, lakini kusema ya kwamba mahali uliko simama, ukisema Baba, hii nyumbani yangu sitaiacha, sitaiacha, nitetee, nitetee jinsi ulivyotendea wana wa Israeli, hata kwangu Baba nitende, nitende. Yesu akufungue, Baba akufungue, Baba akufungue kwenye maisha yako, Yesu akufungue kazi yako, Yesu afungue uzao wako, Mungu akutetee, Mungu akutetee chochote kile unachokifanya mchana wa leo, Baba akutendee, Baba akutendee, hautashindwa, hautashindwa. Maanake Baba amesema ya kwamba mambo yote tunayopitia ameyaona tu, ameyatazama, ameshuka mwenyewe, atuokoe, atupiganie. Haleluya!
Tusimame kwa miguu zetu.